Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na mtu mzima Diamond Platnumz. Bwana Diamond tunafahamu kabisa tokea aende kule BET, kwenye zile tunzo za BET kule Los Angeles Marekani, na kwa bahati mbaya ni kwamba alikosa kupata tunzo hiyo, hakuipata. Yani in short ni kwamba hakupata tunzo hiyo ya BET kule Marekani. Hivyo basi Diamond watu wengi sana walitegemea kwamba atarudi na vitu vingine kama hivyo, lakini la, ameamua kubaki kule kule Marekani, na ni kwamba amepata connection zaidi. Amepata connection na wasanii wengi. Tulimuona akiwa yuko na wakina Busta Rhymes pamoja na wakina Swizz Beatz, na Swizz Beatz amekuwa ni moja kati ya watu ambao wako karibu sana na Diamond kule Marekani. Ni moja kati ya watu ambao tumemwona akiwa na hangout naye, wakiwa na have fun pamoja na studio time, na hapo pia tumeona wakiwa na spend pamoja, wakiwa mitaani na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo kuna issue ambayo imesambaa. Kuna moja kati ya wasanii ambao ni wakali kweli kweli, ambao ni kipenzi cha watu wengi. Huyu jamaa alishawahi kupitia mpaka kuna kipindi alitakaga kumdate au kuwa na mahusiano na moja kati ya binti wa alikuwa rais wa Marekani kipindi hicho alikuwa yuko madarakani. Alitaka kutoka na binti wa Barack Obama. Sasa huyu hapa anaitwa Swae Lee. Swae Lee ni moja kati ya wasanii ambao mimi mwenyewe pia nawakubali kwa sababu kuna video ameshawahi kufanya inaitwa Unforgettable na French Montana. Ni moja kati ya ngoma ambazo zilibang sana, na yeye mwenyewe pia ana ngoma kibao kama vile aliyofanya na ile Sunflower aliyofanya na Post Malone. So ni moja kati ya wasanii ambao wanapendwa sana na vijana wengi duniani. Sasa issue ambayo imehappen bwana ni kwamba Diamond Platnumz ameweka hii post kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaonyesha kwamba yeye alikuwa anaongea live na Swae Lee. Ameandika kwa pale kwamba bwana, since my since day one brother, I can't wait for the world to hear what we have in my album. Ameandika hivyo afu akamtag pale Swae Lee, alafu WCB for life and then hashtag Swahili Nation. So ni kitu ambacho kiukweli kimewafurahisha na kuwashangaza watu wengi sana ambao ni masupporters wa Diamond Platnumz kuonekana kwamba mtu mzima bwana Chibu anatengeneza kutakuwepo, ameweka kama update kwamba kutakuwepo na collaboration kati yake yeye na mtu mzima huyu hapo Swae Lee kutoka kule Marekani, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri. Na Swae Lee, ukizungumzia Swae Lee kama wewe ulikuwa labda umfahamu, kwa ili nihakikishe tu kwamba na wewe pia unakuwa tupo wote katika same page, ni kwamba nataka nikwambie tu kwamba katika takwimu ambazo zinaonyesha mafanikio au uwezo au potential aliyokuwa nayo huyu kijana ni kwamba ni kubwa sana, kwa sababu hata katika zile platforms ambazo zinafanya vizuri sasa hivi kama vile huko katika Spotify ni kwamba jamaa huwaga anapata streams takriban milioni 26,216,500 kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo ukizungumzia swala la pesa hapo tu katika hiyo streaming platform moja tu, hapo tunazungumzia iTunes, YouTube na nini, hapo tu huwaga anapiga pesa ndefu. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao ni wale hata akitokea hivi sehemu paparazzi ni kama wote. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza tukaona kwamba Diamond anaanza kufanya mabadiliko katika mziki wake, kwa sababu tumemwona akiwa anafanya kazi na watu ambao old school sana kama vile wakina Rick Ross, wakina Omarion, ni watu ambao kiukweli generation yao tunaweza kusema kwamba imepita. Sasa hivi kuna watu wakina DaBaby, wakina Lil Baby, wakina Lil Nas na watu wengine kibao, yani hawa wakina Swae Lee, Post Malone ndio wasanii ambao sasa hivi wana trend zaidi kule Marekani. Kwa hiyo iwapo kama Diamond akifanya kazi na watu kama hawa, moja kwa moja itamweka katika spotlight, na tunaweza tukaona hata ngoma yao ikaingia Billboard, kwa sababu ni kawaida kwa Swae Lee ngoma nyingi sana ambazo anakuwaga ameshirikishwa zinaingiaga kwenye Billboard chart, na hicho itakuwa ni kitu cha kwanza kabisa hapa Bongo. So ni all the best kwake, na tunaweza tukasema kwamba Diamond kwa hii move ambayo anafanya atakuwa ametisha sana, na albamu yake inaweza hata ikawa featured katika tunzo zinazofuata hata za Grammy huko mbeleni. So tunachotakiwa kufanya kwa sasa hivi tutulie, tuone kwamba Diamond atafanya nini next na nini hasa kinaendelea. So nilikuwa nazungumzia hiyo issue ya Diamond mwenyewe kuweka hiyo notification au kuweka hiyo post katika Instagram yake. Lakini ukiachana tu na kwamba Swae Lee kwamba ni msanii ambaye anapiga sana streams na vitu vingine kama hivyo, shows za jamaa huyo Swae Lee huwaga ni moja kati ya show ambazo yani ni mtu ambaye ana perform na huwaga yani anajaza. Kwa hiyo ni moja kati ya wasanii ambao wana potential kubwa sana kule Marekani. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana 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 kwa Diamond Platnumz kufanya naye kazi. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanazungumzia hapa Bongo kwamba Swae Lee walikuwa wanasema kwamba Bwana, kulikuwa kuna watu wasema kwamba huko Marekani Diamond amekutana na wasanii ambao ni wakongwe tu, vipi wakina Drake na watu wengine kama hao. So ndo hivyo sasa, Diamond anaonekana kabisa sasa hivi kwamba vile vitu ambavyo watu wanavizungumza huku Bongo, yeye kule anataka kuwa prove wrong. Tunaona kabisa hilo kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanazungumzia hiyo issue kama nilivyokuambia mwanzoni kabisa mwa video hii kwamba Diamond anafanya kazi na wakongwe ambao watu ambao sasa hivi wako nje ya chart. Ukizungumzia mtu kama Busta Rhymes sasa hivi tunajua kabisa kwamba Busta Rhymes bwana hajatoa hiti kwa muda mrefu sana. Watu wakina kama wakina watu ambao pia ameshawahi kufanya nao kazi wakina Omarion tunafahamu na wenyewe pia hawajatoa hiti kwa muda mrefu. Wakina Rick Ross ni watu ambao wamesharidhika na maisha yao, wana pesa na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna vijana ambao sasa hivi ndio ile wanafanya vizuri. Naona Diamond sasa hivi amejanjaruka na ameamua kufanya hivyo kwa sababu tunakumbuka, kama unakumbuka vizuri ni kwamba Sallam SK alishawahi kufanya interview baada ya Diamond kupata collaboration na Rick Ross. Ni kwamba Sallam alishawahi kufanya interview katika moja kati ya media hapa Bongo na akazungumzia ili swala la kwamba inakuwaje. Aliulizwa swali zuri sana, akaulizwa kwamba kwa nini Diamond Platnumz anaonekana kufanya kazi na watu ambao wako kidogo pembeni ya game, yani wapo katika ile mainstream sasa hivi, ambapo yeye Sallam akasema kwamba hii issue ni kwamba Diamond mwenyewe alishawahi kupewa wasanii ambao hawachague afanye kazi na nani, lakini kwa mapendekezo ya Sallam alikuwa anataka kwamba Diamond afanye kazi na wasanii wa kizazi kipya ambao sasa hivi ndio wanakimbiza kule Marekani na wanafanya vizuri. Lakini Diamond yeye mwenyewe alikuwa alichagua wasanii kama hao wakina Rick Ross, wakina Omarion na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu yeye ni wasanii ambao anataka afanye kazi na mtu ambaye akifanya naye kazi kila mtu huku Afrika anajua kabisa kwamba Diamond Platnumz amefanya kazi na nani, tofauti na hivyo vingine. Kwa hiyo ni kwamba Diamond mwenyewe alikuwa amefocus zaidi katika soko la Afrika, na ndiyo maana tukamwona akiwa anafanya kazi na watu hao ambao wanajulikana sana Afrika, lakini kule Marekani hawajulikani au wameshawekwa pembeni. Sasa hivi tunaona kwamba ameamua afanye kazi na kizazi kipya ambacho akitoa hiti obviously itakuwa iko vizuri kwa sababu watu ndio wanawafuatilia hata kule Marekani. Kwa hiyo sasa hivi tunaonyesha kabisa, inaonekana kwamba hii albamu ambayo anataka kuja kuitoa Diamond Platnumz inaweza ikawa imelenga mafanikio makubwa, yani imelenga globally, sio tena Afrika peke yake kama zamani. Hii atakuwa amelenga zaidi katika suala zima la duniani kote, kwa sababu akifanya kazi na wasanii kama hawa kina Swae Lee, Kanye West, ambao tunajua kabisa kwamba Kanye West tunaweza kusema kwamba ni msanii ambaye ameshapitwa na wakati, lakini hapana, bado Kanye West anafanya vizuri katika production na akitoa ngoma huwa zinafanya vizuri mpaka leo hii. Kwa hiyo huyu hapa ni mmoja kati ya wale all time artist, yani the GOAT, greatest of all time. So kuhusiana na hili swala ambalo ameamua kufanya Diamond kufanya kazi na Swae Lee, weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.